Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatullahi wa salamuhu ala an-nabiyil ummi al-hadi ila as-siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu tuliohudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, tukiongozwa na wazee wetu, viongozi wetu, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe wa mkoa wa Pwani, mshauri wa Mheshimiwa Mufti Mzee Londa, lakini shekhe wetu wa wilaya yetu Shekhe Zailai, shekhe wa wilaya ya Mkuranga, baba yetu mzee wetu Shekhe Uwesu wa Kibosha. Mungu atuwekee wazee wetu hawa. Madrasatul Amin imetutaka tuseme, lakini wametushtukiza na maudhui hapa hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mahusiano. Wacha tuseme katika jumla ya fakhri ya Uislamu kuwa ni dini inajali maisha ya watu, mafungamano yao na mahusiano yao. Unapojifaharisha na Uislamu ukaulizwa ni kwa nini waupenda Uislamu, majibu ni kwamba Uislamu hakuna mahala katika maisha ya mwanadamu haujafika kuelezea. Kwenye siasa, kwenye uchumi, kipande cha ndugu yangu Sheikh Othmani Singa, mchumi huyu Muha, hakuna mahala ambako Uislamu haujatua. Ukitaka kuona kwamba Uislamu ni dini inatazama kwa kina mahusiano, ulipofungua kwanza kwa wenye Uislamu wao, ukawataka waishi almuslim akhul muslim, uliwataka Waislamu waishi innamal mu'minuna ikhwa. Anapokaa yoyote bila ya kujali cheo chake, hali yake ya kiuchumi, umaarufu wake, lakini ajijue muda wa kuwa ni Muislamu, ajijue yeye ni ndugu wa Muislamu mwingine. Wao wanaweza wakajenga msingi bora wa maendeleo. Ukienda katika sura ya pili Bakara 83, katika kutengeneza misingi ya mahusiano, waqulu linnasi husna, katika maana zote mbili. Maana ya kwanza, waqulu linnasi husna, kaeni vizuri na watu, zungumzeni vizuri na watu. Waqulu linnasi husna. Maana ya pili, munapowazungumza watu basi wazungumzeni vizuri. Msingi wake ni kujenga mahusiano. Uislamu ulipoona mahusiano ni kitu bora sana, aya 10 katika surati Al-Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Si vingine ni hivi, Waislamu wote ni ndugu moja, kana kwamba ni baba mmoja mama mmoja. Lugha iliyotumika hapa ambao wenyewe wasomi wanajua ni tashbihun baligh, ameondoshwa chombo cha kufananisha na wajhu shaba, maana yake kuonesha msisitizo. Haikuja lugha hiyo kwa bahati mbaya, imekusudiwa. Hakutaka aseme Allah kwamba Waislamu ni kama, Ile kama kaiona inachelewesha makusudio, akaliondoa neno kama, akabakisha Waislamu wote ni ndugu moja katika kujali mahusiano yao, katika kuzingatia mafungamano yao. Fa aslihu baina akhawaikum, mkiona kuna ishara ya migogoro, mkiona kuna ashirio la mpasuko, haraka mno tengenezeni, patanisheni kati ya ndugu zenu ambao wanaelekea katika mpasuko. Ndugu zangu katika imani, moja katika vitu vinavyowafanya watu watoboe ni kuchunga mahusiano. Mara moja nilisema hivi, kidunia unaposikia balozi zinawekwa balozi, msingi mama ni kutengeneza mahusiano. Balozi fulani, watu wasio na dini ni watawala wa kidunia, wamezingatia mahusiano. Vipi watu wa dini washindwe kuzingatia mahusiano? Wakaweka balozi mbalimbali. Tanzania moja ina balozi kadhaa ndani ya Tanzania moja. Msingi wake ni kuangalia mahusiano. Tunajua thamani ya mahusiano sisi kama Waislamu ambao tuna dini. Leo kwa kutozingatia mahusiano, Muislamu anasherehekea Muislamu mwingine kufa bila ya kujali mahusiano. Habari ya kuwa mcha Mungu si mcha Mungu ni nyingine. Kwanza ni mahusiano. Unaguswaje na matatizo ya Muislamu? Lakini moyo wako unafurahi vipi kwa furaha ya Muislamu? Angeanza Bwana Mtume Muhammad. Watu wanajua Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndiyo kiongozi wa wanafiki. Anafariki mwanaye, anaenda kuomba kanzu ya Bwana Mtume iwe ndiyo sanda ya baba yake. Mtume anatoa huku akimjua kwamba huyu mnafiki. Mtume angesherehekea yule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondokewa na ammi yake Abu Talib, mpaka kalenda ya Uislamu mpaka leo iliuita kuwa ni amul huzni, mwaka wa majonzi. Basi angefurahi Mtume, kwa nini uitwe mwaka wa majonzi na aliondoka kamwe siyo Muislamu? Mahusiano. Mtume alihuzunika kweli, hakuwa Muislamu kweli, huyu ni mnafiki, lakini kimahusiano huyu ni mwanadamu mwenzangu. Msingi wa kwanza wa mahusiano ni ubinadamu. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mara nyingi husema tafsiri nyepesi mpaka Wazaramo waelewe, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mahusiano, thamani ya dunia chini ya mwamvuli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Mzaramo, yule Msukuma, yule Muhaya, yule Mchaga, yule Mmatumbi, yule Mpemba, yule Mruguru, yule Mnyamwezi, tarkibu mazji. Kuna watu makabila yao majina mawili yamechanganywa, Mnya alafu Mwezi. Haya yote yanaona tunaishi nao watani wetu hawa. Lakini kitu gani kilichotuunganisha? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ikafundisha mafungamano na mahusiano. Ukitaka kupasua hili la mahusiano, ukilipasua hili, tafsiri yake unapasua msingi katika misingi ya Uislamu. Mahusiano ni msingi katika misingi ya Uislamu, bila ya kujali rangi yako na rangi yangu, hali yako ya kiuchumi na hali yangu. Uislamu wote uliangalia. Katika kuonesha mahusiano, Uislamu ukafungua kitu kinachoitwa nasaha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajua kwamba itatokea siku utakosea, mutakosana. Ad-dinu nasiha, sio mutengane. Dini hasa Ni watu kupeana na, yani dini hasa, kana kwamba kama hakuna nasaha na dini hakuna. Kwa lugha iliyotumika kwenye hadithi, wataalamu wanasema muarrafu juz'ain, kuna kitu kimeondoka. Asili yake innama dinu nasihatun, ilipoondolewa innama ikatiwa alifu na lamu kwenye habari, kama vile Allahu samadu, innama Allahu samadun, ilipoondoka innama ikatiwa alifu na lamu, si vingine. Dini hasa ni nasaha. Itakapoondoka nasaha na dini hakuna. Ikiondoka nasaha na dini hakuna. Kwa nini nasaha imekuja? Katika kutengeneza mahusiano. Jirani huyu aliyemwekea mapira jirani yake ili asipite na bodaboda, mwekeni chini, mpeni nasaha. Itatokea siku ataumwa mtu kwenye nyumba yako, bodaboda ile ile ndiyo itakayobeba mgonjwa wako kumpeleka hospitali. Mahusiano. Acha kudhania kuwa kwako na gari wewe ndio bonge la mjanja, wenzio hawana akili. Mahusiano. Gari ni kitu kimetengenezwa na mwanadamu, ipo siku itapata pancha, iko siku itachemsha. Wewe uko peke yako na roho mbaya, hujali watu, nani wakuja kukusaidia kufungua tairi? Na wewe ndio umekaa na tasbihi yako na kanzu yako inameremeta, huna mahusiano na watu vizuri, nani atakusaidia? Mahusiano. Ndugu zangu katika imani, nikae chini. Tunafeli kwenye mahusiano. Muislamu huyu alipokuwa imamu kwenye msikiti fulani, anakutana na Muislamu mwenzake, anacheka kabisa kwa furaha, na ikiwezekana na mkono anampa kwa kumbusu, lakini dua zake zote yaharibikiwe. Tunavunja mahusiano kuanzia misikitini, tunavunja mahusiano kuanzia madarasani kwa kugombea nai. Aliyekuambia uende peponi bila nai nani? Nai zipoteze mahusiano yetu. Uwenyekiti wa msikiti upoteze mahusiano yetu. Tunagombana mpaka tunafika sipo, lakini tumekuwa mahodari wa kuwaonesha watu vidole. Wewe ndiyo mgomvi wa kwanza kwenye msikiti, tena unagombana kwenye nyumba ya ibada, unagombana na mlevi. Ili hivi mgomvi wa msikitini na mlevi hatari zaidi ni nani? We kivuruge msikitini, mwenzio mlevi tu, hagombani msikitini. Nani tatizo? Wewe sio shida ya Waislamu mtaani, wewe sio unayogombanisha ndoa za watu. Mahusiano. Niwashukuru Sheikh Muhammad Nasr pamoja na timu yake kwa kufikiria kuja na maudhui kama hii ambayo itakwenda kuwajenga Waislamu kama tutaelewa. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Falsafa ya aya hii imegawa kona mbili. Ala albirri ni mahusiano, wattaqwa ndiyo ibada. Ile wataawanu ala albirri pale ni mahusiano, saidianeni kila lile ambalo linakwenda kujenga mahusiano yenu, mtu na mtu, mtu na Mungu, mahusiano. Alafu watakwa, saidianeni katika mambo ya kiibada. Mwenyezi Mungu amelifaki hili jambo, kalifungua kuonesha mahusiano yetu ni katika wema. Tusije tukadhani wema ni kuswali tu peke yake, tusije tukadhani wema ni kufunga tu peke yake, lakini pia wema hata mafungamano yetu. Nikae chini, narudia tena, nikae chini. Hivi wewe na ndugu yako mnazungumza vizuri, mahusiano. Wewe na babako mko vizuri, mahusiano. Wewe na mama yako mko vizuri, mahusiano. Wewe na imamu wako anayekuswalisha, anayesimamia mazishi ya maiti zako mtaani, mko vizuri. Wewe na mwalimu wako aliyekusomesha mko vizuri. Kabla ya kuangalia mahusiano yako na Mungu, angalia kwanza mahusiano yako wewe na watu wenzako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.